Huu mkanda ni mkanda PST, ni kama wanatoka Tanzania, lakini lazima upigane na bondia ambaye au anautaka au hutaki. Bondia ambaye nitakiwa nipigane naye ni Abibu Pengo. Kuna bondia mmoja anaitwa Abibu Pengo. Kwa sifa ya Abibu Pengo, bondia ambaye nitakiwa nipigane naye ni kwanza bondia mgumu sana. Ni bondia mgumu ambaye anasema mbubu, adondoke, anguki. Hiyo ndio sifa ya kwanza ambayo nitakiwa nipigane naye Abibu Pengo. Lakini akakimbia. Nikapigana na Selemani Galile, ni bondia mkubwa, mrefu, kafanya vitu vingi. Ni miongoni mwa bondia ambaye ashakupigana jukwaa moja na Anthony Joshua. Historia yake. Kapigana na bondia wengi sana wa Kongwe. Ni bondia mvumilivu. So mimi kwa udogo wangu au kwa muda mchache ambao nimejifunza, nimeweza kupigana na Selemani Galile, nikaanza raundi 8, nikaweza kushinda raundi ya 6 kwa KO nzuri kabisa. Hata ukiangalia hapa mkali wenu versus Selemani Galile utaiona. I deserve pongezi. Hata kama mtu mwenyewe asiponipongeza mwenyewe nitajibasi na I'm proud to be me. Najivunia. Unajua kuna wakati mwingine wewe mwenyewe ukafanya kitu ambacho hata mtu mwingine jirani asikusifie, wewe mwenyewe uko na ngoja jisifie mwenyewe.
Watu wamelinganisha pambano ambalo ulikuwa unapigana na Yusufu Mlela kipindi kile, unakumbuka ile? Wakaja kulinganisha na hili pambano ambalo umeweza kuchukua ushindi pao ukapata mkanda. Wamesema mkali wenu amebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Umezingatia vitu gani ambavyo huenda vilikuwa vinakushawishi kuwa bora hasa kwenye upande huu wa ngumi?
Mazoezi brother, mazoezi. Mazoezi ndio kitu. Yaani kuna siku moja Hassan Mwakinyo ashakuniambiaje? Kitu ambacho unaweza kufanya mwanamke, wewe unaweza kufanya maradufu isipokuwa tu kuzaa na kunyonyesha. Labda na kila mwezi kwenda period, iko inawezekana tusiweze. Lakini vingine vitu vinawezekana. So kitu ambacho mwanaume mwenzako kwanza akifanya kwa mikono miwili kupigana, yote anaweza akafanya. Chingine mimi uoga sina. Yaani katika maisha yako kama siri bado una uoga, basi hujaweza kujua nini maana ya maisha. Mimi uoga sijabarikiwa, sina uoga katika hasa katika swala zima la utafutaji. Umeona bwana? So mazoezi sana brother. Mimi nilistop hadi kufanya comedy kwa sababu ya kupambana, kurusha ngumi vizuri. Ngumi ziko tatu brother. Kuna jebu, kuna hook, kuna hapa kati. Zingine mbwembwe tu, kuna kutuma, kuna kugonga kushoto. Ukizoea kutuma, ukipiga vizuri basi wewe fuata mazoezi ya kutafuta pumzi, futu wewe kukimbia, basi ndio kitu ambacho nilikuwa nakifanya mpaka nimefanikiwa kushinda mkanda.
Lakini tukiachana na hayo yote, tunajua mkali wenu tumekujua wewe kupitia comedian, na comedy umefanya vizuri sana kuanzia kule Timamu, wakina mama nani wale, umekuja vizuri, lakini tumekuona pia kwenye box unafanya vizuri, unapigana ndugu yangu, unachukua mpaka mikanda. Kwa hiyo sasa hapa tunaelewaje mashabiki zako? Kumbuka una mashabiki wa sisi ambao tunapenda comedy na kuna hao mashabiki wapi? Tukuelewaje? Comedy umeacha ndugu yetu au inakuwaje?
Hapana, mimi mpaka si dakika hii na appreciate comedy kwa sababu huenda kwenye ngumi nipate hela nyingi kwa pamoja pap, lakini comedy ukiangalia kwanza mpaka sasa hivi nipate hela nyingi sana kuliko kwenye ngumi. Ingawa kwenye ngumi kuna hela za pamoja ile pap, lakini comedy is my life brother. Mimi napenda sana comedy, napenda sana comedy. Yani najivunia kwa mchekeshaji sana sana sana.
Yes, speaking about magari. Sasa mkali wenu aliweza kutoa ushauri mzuri sana kwa vijana the way katika kuelekea kwenye njia ya mafanikio. Kwa hasa kwa wale vijana ambao tunakaa mijini. Kama kijana unakaa Dar es Salaam, hata kama unakaa Mwanza, lakini pale Mwanza mjini, unakaa Arusha, pale Arusha mjini, unakaa Moshi, Moshi mjini, unakaa Zanzibar, Zanzibar mjini. Basi huu ushauri unakufaa sana. Mkali wenu ametoa ushauri kuhusiana na kuelekea kwenye mafanikio, hasa si vijana wa mjini.
Nisikize kwa makini. Kijana yote ambaye unaishi Dar es Salaam au unaishi mkoani lakini mjini, labda kwa Mwanza mjini, Mtwara mjini, hakikisha cha kwanza unanunua gari kwanza. Naomba niweke mkanda pembeni. Mshaona Tanzania. Haya. Cha kwanza hakikisha unanunua gari sana, kwa sababu gari kwanza inakuvalue, inakupa thamani. Gari inakuheshimisha. Gari inakupa heshima. Inawezekana kuna jumba, una gorofa la kifahari kwa sababu Goba umejenga. Unaitwa kwenye kampuni, bwana njoo tuongee, unafika pale na bodaboda vumbi au na daladala. Mtu kama inawezekana kana kuanzia kwenye milioni 20 akaona mwanangu bodaboda, utumpe 500,000. Lakini ukiwa na gari watu wengi watajua mkali ana gari kwa sababu wanakuona movement. Lakini ukiwa na nyumba sio kila mtu anaweza kujua kama nyumba usipoposti. Wewe unajua kana gari kwa sababu nimeposti, umekuja naye kama umeona movement nimepita, wewe umeambia mangu nimekuona umepita hapa. Lakini sasa tembea na nyumba basi. Panda kwenye nyumba endesha tuone. Sio ndio unadhifu. Mimi nikikuona hivi switch nitakuwa switch nadhifu mwanangu hivi na hivi. Lakini sijui kama una nyumba, lakini kuna switch hivi na bodaboda sasa switch ana gari. Sijui unaelewa, hana maisha. Brother, kijana ambaye unaishi Dar es Salaam, hakikisha unanunua gari kwanza kabla ya kujenga. Ukinunua gari, ukiweza kulimiliki gari hata miezi 6, basi kujenga unaweza, kwa sababu gari ni zaidi ya mademu 10. Yaani ukiweza kumiliki gari moja hata ile steel.
Wewe ni kijana ameweza kumiliki kama demu 10 na ukaona onga vizuri sana.
Yule kijana ambaye anajenga sasa hivi afu anakuambia mimi gari achana nazo.
Au sasa ni kijana ambaye anaamini kwenye mafanikio yake ya baadaye. Kijana ambaye unaona akiwa tu hela anawekeza kwenye ardhi, anajenga, yaani anajenga tu. Kwa sababu hela unavyojenga jua kabisa unaichimbia kaburi. Lakini gari mimi hivi, wewe kwa wapi mwanangu mkali niko hivi na poa nakuja poa hela mafuta. Sasa nika mafuta 50,000 mtu anajua ni palaki. Kwa hiyo na 50,000 narudisha mafuta, 50,000 afanya kitu kingine. Lakini nyumba mwanangu unaweka tu hela.
Lakini mkali wenu nikukumbushe kitu labda. Nana Dolls na ni msanii wa maigizo tunamjua, ni msichana mdogo sana, ni kijana naye unajua, yeah. Lakini kwa nini yeye hakununua gari lenye thamani kubwa sana na kuposti mitandaoni kwanza kutuonesha labda naweza nikamiliki Rolls Royce au G-Wagon, lakini kajenga nyumba, nyumba ambapo kwa vijana wengine kama wamekuwa inspired, Ili unawezaje ukasema kwa mjengo wa Nana Dolls, ameacha kununua gari la thamani, katushushia mjengo pale, lakini kwako wewe unatuambia tuanze kununua gari. Mjengo wa Nana Dolls umeuona vizuri, lakini
Sasa si dem baba, mimi usifanyishe na dem. Mimi usifanyishe mimi na dozi tutakuwa hiyo na dozi katika maisha yako utaferi sana kama ukitaka kushindana na mwanamke.
kijana,
Mwanamke shindani kwa sababu mwenyewe hapa nikipata hela namuonga mwanamke. Mwanamke ameanza sasa hivi kakaa tu kwa miguu juu. Mimi napambana, mimi naingia uringoni brother. Nikipata milioni 70 huenda milioni 20 zote zinaenda kwa dem. So tushindana na dem.
Lakini yes, kasema amepambana kwenye kuuza mawigi huko movie.
Yeye huenda lakini yule mwanamke sasa kushindana naye. Asilimia kubwa wanawake ni wapambanaji sana, lakini nyuma ya mwanamke mpambanaji kuna gentleman boy ambaye kakaa sasa tunatumaga tu hela. Asikwambie mtu brother, hakuna mwanamke yoyote ambaye katoka fedha za kimaskini kwa usio ashua eti akajenga gorofa kama akasema mimi napambana, unapambana na nini wewe?
Na kuhusiana na wakazi wa Goba kama unaangalia Spotlight, kwanza shout out kwako kwa wale wote ambao tunakaa Goba, mimi mwenyewe nikiwemo jamani. Sitaki kutaja tu mtaa gani, lakini mwenyewe ni mkazi wa Goba, pamoja na mkali wenu pia ni mkazi wa Goba, na maneno yamekuwa mengi sana, oh, wakazi wanaokaa Goba, sijui nini na nini. Kama unamkumbuka Agi Baby alishaweza kusema kwamba mimi siwezi kukaa Goba, Goba naonaga kama misitu. Lulu Diva the Boss, sio Lulu Diva, Diva the Boss yule mtangazaji alisema pia eneo ambalo hawezi kukaa Goba. Sasa mkazi wa Goba naye amefunguka sehemu ambazo hawezi kabisa kuishi. Mkali wenu huyu hapa kafunguka ni maeneo gani Dar es Salaam hapa hawezi kabisa kuishi, ingawa yeye anakaa Goba.
Goba na Goba nisema ambako Goba pazuri, Goba umetulia, utulivu. Mimi siwezi kuishi Sinza. Mimi na binafsi siwezi kuishi Sinza.
Kwa nini?
Siwezi kuishi Kinondoni. Ni sehemu ambayo kuna a lot of population, kuna movement za watu. Huku hata ukimtongoza dem kila mtu anajua unamtongoza dem, lakini Goba ukimtoa dem huku Sinza Kinondoni, ushanza baba, unampeleka Goba, unamchosha miguu mpaka akili anawaza mimi narudi vipi kule Kinondoni. Lakini sasa huku Kinondoni mademu wengi asilimia kubwa wanaishi Kinondoni, Sinza, Tabata, UTI nyingi. Ni mademu ambao hawezi kuonga hela, ni mademu ambao wakija nataka pia hata wape hela pikipiki. So mimi
Bwana, kuachana na story zote ambazo tumeweza kupiga na mkali wenu, lakini moja ya kitu kizuri sana au unaweza kusema cha kustajabisha, tuliweza kumkuta na aina ya gari ya Harrier, gari moja yenye thamani ya bei ya juu sana, afu ndinga yenyewe bado mpya, haina hata plate number, hata kwenye seat ndani mule bado maplastiki yale hayajatoka. Sasa na imani hata kwenye Instagram yake ameshaweza kulipost na comments zikawa nyingi sana. Kweli mkali wenu anaweza kununua hili gari? Au hili gari ndio michezo ya kupewa kama ile BMW aliyopewa na mtumishi Joe Devi? Kweli kwamba mambo ya ngumi kupigana kidogo tu hivi na comedy ambayo alikuwa anafanya hapa kipindi cha nyuma ndo ameweza kumaintain kuweka kibunda kuondoka na hili gari. Mkali amefunguka the way gharama hili gari na imekuwaje kuwaje. Huyu hapa mkali.
Yote ya kwa sababu ukipewa lakini mimi unalimiki ni gari langu, kwa hiyo nikipewa pia ni langu, kwa sababu maisha kupewa gari na Jodevi hujui kango tu.
Nasikia ukaliuza.
Asijaliuza gari hapa, mimi nauzaje gari unajua. Lakini hata kama nikiliuza pia ni langu. Kwa hiyo huenda pia na nyota ya kupewa magari. Hiyo pia sishangae. So huenda pia kwa sababu kama mtumishi wa Mungu Jodevi, nabii mkubwa shaka kunipa gari kubwa BMW X5. Kwa hata hili kama nimekaa watu wanasema nimepewa pia sio mbaya kakangu.
Au kadi ipo hapa, kadi ya gari mkali.
Gari singi. Sidhani kuna umuhimu wa kuonyesha kadi kwa sasa hivi. Lakini kadi nayo.
Mkali. Tunawataja wazee wa shahidi kwa picha.
Shauri yao ashana wao. Wakizidi sana kadi na wangu ndugu yangu Twitch kadi, lakini sasa hivi kwa tuache.
Sasa kuachana na yote hayo, mkali alikuja Kukumalizia na neno dogo tu, hasa kwa vijana na engo kubwa hasa hawa wasanii ambapo tunakuwa tunaona maisha yao mazuri mitandaoni. Sometimes tunajiulizaga, hawa wasanii hawana shida hawa, mbona wanatutambia sana na vitu kama hivyo, lakini end of the time sometimes unakuta wanapata matatizo, wanaturudia tena sisi jamii ambao mara kwanza walikuwa wanatupostia magari manini manini. Sasa Mkali akaona sio mbaya kwa kuwa ameongea yote, akaona bora pia amalizie kwa hili kwa ku clear the air. Huyu hapa Mkali.
Pressure. Lakini chingine niwaambie tu Watanzania wenzangu, natamba nalo gari kama hivi, sio kama nimefanikiwa. Kesho na kesho kutwa nikianza kuumwa nikiomba msaada, naombeni mnichangie. Kama kawaida lazima niweke nijiandae kisaikolojia. Maana wasema wewe chukua gari, magari tu yanakupata ajali, yanako nini. Kitokea niko mbele ya kamera naomba msaada, lakini cha kusisitiza pale pale kwa mamangu rais, uteuzi. Unajua hakuna uongozi mzuri kama kuteuliwa na mama.